Life Fitness Shota.
Yeah, well, thank you. I love Tanzania. I would like to be here another time again because I think here is good than my country, Ghana. And I love everyone that I'm seeing here. And I thank Mwakinyo for giving me this opportunity to come and fight in Tanzania, because I've heard the name Tanzania, Tanzania. I thought it was some Yeah, village.
Dingy place.
Like, excuse me.
It is a city, my friend, and we have so many.
Yeah, so coming here was a big privilege for me, and I love the people that I'm seeing. They are friendly, and thanks to everyone who come and support. Yeah, well, you can all witness that we the two boxers, we are champions already, and we are coming to fight to grab one champion in the night of 31st May. And as we can see, I did not come here to make fun of you. I came here for business. My opponent also will come into the ring for business, so we all mean business. Boxing with one punch make difference. So we are all coming to fight, and if God permits, we got one winner. So I'm in to win. It's just a win because Mwakinyo also is a good puncher, and so I said this boxing, one punch make difference. So we are going to exchange punches, and if knockout come, fine. If you can also go all the rounds, that's good too.
Before you go, what do you have to say to the Ghanaians who are here in Tanzania and those who will be watching you in Ghana?
Well, they should come and support me because I don't know anyone here. I came alone. I didn't even know that we have Ghanaians in here. So if any Ghanaian is around, you should come and support Patrick Allotey, and I'll make him proud. I've just spoken and I said boxing is one punch make difference. I'm coming to fight.
So should you expect to see an action-packed fight, or you are going to box to outbox Hassan?
Come and fight. Well, I cannot tell. Only the ring can decide what we are coming to do.
So a knockout or by decision?
It's a boxing. I don't know what will happen.
Njema sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha siku ya leo, na nashukuru wadhamini wetu Azam TV, CRDB Tanzania na watu wote pamoja na ndugu yangu Mohamed Hussein katika namna moja nyingine kunipa support kubwa ya kufanikisha siku ya leo. Nashukuru wadau wote na ndugu zangu waliojitokeza hapa kuniunga mkono na ambao wako nyumbani na familia zao wamechukua muda wao kuwa hapa kuniangalia. Serikali pamoja na viongozi wote ambao wamehakikisha kwa namna moja au nyingine limeweza kufanikishwa jambo letu. Mimi ni professional na nimetoka katika level za majibishano ya kuvimbisha vifua mitaani.
Nafikiri ameongea maneno ya hekima kwa sababu amejua amekuja kutana na boksa wa aina gani. Kwa hiyo nafikiri kiwango chake cha kuongea ndio kingefanya azibike zaidi, lakini nashukuru ameongea maneno ya kiungwana sana. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni bahati kupata nafasi ya kucheza na boksa wa kiwango chake na level yake, sio kitu rahisi, lakini amekubali kwa sababu rekodi yangu nayo ina heshima kiasi fulani. Kwa hicho ambacho naamini kutoka Mogadishu ni kwamba ngamia hatishwi na ukame. Kila boksa anakuwa na maneno yake ya kishujaa, lakini naamini uwezo wangu na kiwango changu ambacho naamini kwa namna fulani maboksa wengi wa Afrika hawajakifikia, na itathibitisha ubora wangu kesho utakapofika, Mungu akituamsha salama. Ni kwa sababu ya heshima yake. Jamaa ni boksa mkubwa, sijawahi kupigana na boksa Afrika mwenye rekodi kubwa kama jamaa. Kwa hiyo nafikiri kwangu ni bahati, kama vile Mheshimiwa Samia Suluhu alale na kuamka aseme Mwakinyo umekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, maana yake kuna watu Tanga wangeihama. Kwa hiyo ndio fahari ambayo inanifanya nione maana kubwa ya kushinda ile pambano, na namheshimu na naamini ni boksa ambaye ana maarifa makubwa. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri ambayo haijawahi kutokea katika mechi zote zilizowahi kufanyika. Kwangu mimi knockout huwa naamua kama aina chakula unachoamua ule chakula cha aina gani. Kwa hiyo mimi naamua knockout iweje, lakini makocha wangu, kocha Moma, kocha Kanda, kwa pamoja tumejaribu kutengeneza kitu tofauti kulingana na pambano ambalo niliperform mara ya mwisho. Kwa hiyo nataka kuwaridhisha katika ukufunzi ambao wamenionyesha vitu vipya vya kufanya. Tamaa sio kumpiga mtu aanguke, lakini namna gani ukifanikiwa kufika mbele performance yako inapaswa iweje kutoka pale watu walipokuona mwanzo na unapoelekea. Kwa hiyo hicho ndio nachotaka kufanya.
Wasiwasi
Sifikiri kwamba naweza nikampiga punch round ya kwanza akaanguka, lakini sio professional. Nataka kuleta boxing tamu kiasi kwamba nikiwa nimenyamaza basi watu wanaweza kunitetea nikitofautishwa na wengine. Mimi nitakuwa na massage, patakapokuwa panaonyesha kuumia ndio hapo hapo nitakapodili napo. Kwa hiyo yeye ajiandae tu kwamba kesho anakutana na mtu wa kazi na mwanaume mwenzake. Kwa hivyo nafikiri pambano litakuwa zuri.
unakwenda kufanya defense yako ya kwanza tangu umeshinda ubingwa wa Afrika wa WBO. Pengine kwako hii fight ina maana gani kwenye career yako?
Hii ina maana kubwa, sio kwangu tu, ina maana kubwa kwa taifa, kwa sababu usifikiri tangu Tanzania ipate uhuru ushawahi kuchezwa ubingwa wa aina hii na kupigwa watu wakubwa wenye sifa hizi. Kwa hiyo nafikiri ni heshima kwa Tanzania na kwangu pia, na nawahakikishia hilo, yani sijui itakuwaje, lakini kesho zitapigwa katika kiwango ambacho malaika wa Mungu hawajawahi kutegemea kama Tanzania zinaweza.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.